Mwanza. MFALME ZUMARIDI afichua ugonjwa aliyoumwa akiwa gerezani. Katika habari picha hapo tunamwona huyo sio mwingine bali ni MFALME ZUMARIDI akizungumza na waumini wake nyumbani kwake siku ya Jumamosi Februari tarehe 18 mwaka 2023 katika habari picha. Na kwa muktasari, huyo ni mhubiri kwa jina la Diana Bundala maarufu kama MFALME ZUMARIDI amefunguka magumu aliyopitia akiwa gerezani kuwa ni pamoja na kuugua ugonjwa wa shinikizo la damu presha ambao hakuwa nao, huku akitengwa na baadhi ya wafungwa wenzake. Mhubiri Diana Bundala maarufu kwa jina la MFALME ZUMARIDI amefunguka magumu aliyopitia akiwa gerezani kuwa ni pamoja na kuugua ugonjwa wa shinikizo la damu presha ambao hakuwa nao, huku akitengwa na baadhi ya wafungwa wenzake. Na MFALME ZUMARIDI ametoa kauli hiyo leo nyumbani kwake baada ya kumaliza kifungo chake cha mwaka mmoja katika gereza la Butimba jijini Mwanza baada ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza kumtia hatiani katika shtaka la kuzuia maofisa wa serikali kutekeleza majukumu yao. Amesema hata sahau miezi 10 ya mwanzo kati ya 11 aliyokaa gerezani ndani ya gereza hiyo tangu alipokamatwa kutokana na baadhi ya wafungwa kumtenga, jambo lililomnyima amani ndani ya gereza hilo. Amesema maisha ya gerezani ni changamoto kwa sababu unakuwa chini ya ulinzi, sikuwa na amani yoyote. Anasema kuwa aliishi kwa mateso mpaka nimepata presha. Nilikuwa kawaida, lakini baada ya kuingia gerezani nimepatwa na ugonjwa huo, amesema. Pia aliongeza akisema kuwa nilitengwa na watu wote, wafungwa wenzangu na watu wangu nilioingia nao gerezani walizuiwa kunisogelea. Mule ndani ya gereza la wanawake kuna mwembe, niliambiwa nikae kwenye mwembe peke yangu, kwa hiyo sikuwa na sehemu ya kukimbilia, ameweza kuongeza akisema. Mhubiri huyo amesema alianza kupata amani Oktoba mwaka jana baada ya uongozi wa gereza hilo kubadilishwa, ambapo mkuu wa gereza hilo aliyeletwa mpya ambaye alikuwa akisikiliza kero na maoni ya wafungwa katika gereza hilo. Pia ameiomba serikali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kufanya ufuatiliaji wa kina ndani ya magereza nchini ili kubaini madhaifu yaliyomo na kuepusha ukiukwaji wa haki za wafungwa. Ni taarifa kutoka kule jijini Mwanza ambapo mhubiri Diana Bundala maarufu kwa jina la MFALME ZUMARIDI amefunguka magumu aliyopitia akiwa gerezani kuwa ni pamoja na kuugua ugonjwa wa shinikizo la damu presha ambao hakuwa nao, huku akitengwa na baadhi ya wafungwa wenzake. Hivyo mhubiri ZUMARIDI amefunguka magumu aliyopitia akiwa gerezani kuwa ni pamoja na kuugua ugonjwa wa shinikizo la damu presha ambao hakuwa nao na kutengwa na baadhi ya wafungwa wenzake akiwa mule gerezani, ambapo ZUMARIDI ameweza kutoa kauli hiyo alipokuwa nyumbani kwake baada ya kumaliza kifungo chake cha mwaka mmoja katika gereza la Butimba jijini Mwanza baada ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza kumtia hatiani katika shtaka la kuzuia maofisa wa serikali kutekeleza majukumu yao. Hivyo amesema hatasahau miezi 10 ya mwanzo kati ya 11 aliyokaa ndani ya gereza hilo tangu alipokamatwa kutokana na baadhi ya wafungwa kumtenga, jambo lililomnyima amani ndani ya gereza hilo. Hivyo ameweza kusema kuwa alianza kupata amani Oktoba mwaka jana baada ya uongozi wa gereza hilo kubadilishwa. Hiyo ni miongoni mwa changamoto ambazo aliweza kuzipitia humo ndani na kusema amani aliweza kuipata mwaka Oktoba mwaka jana baada ya uongozi wa gereza hilo kubadilishwa, ambapo mkuu wa gereza hilo aliyeletwa mpya ambaye alikuwa akisikiliza kero na maoni ya wafungwa katika gereza hilo. Pia vile vile ameweza kuiomba serikali na Rais Samia Suluhu Hassan kufanya ufuatiliaji wa kina kabisa ndani ya magereza nchini ili kubaini madhaifu yaliyomo na kuepusha ukiukwaji wa haki za wafungwa. Ni taarifa hiyo kutoka kule jijini Mwanza, ambapo hapa katika habari picha tunamwona huyu ni Mfalme Zumaridi akizungumza na waumini wake akiwa nyumbani kwake siku ya Jumamosi tarehe 18 mwaka 2028. Hivyo Zumaridi ameweza kufichua ugonjwa na magonjwa yaliyomo na ugonjwa aliyoweza kupata akiwa humo gerezani.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.